Bunge la Umma wa China NPC leo limemchagua Xi kuwa rais wa nchi hiyo kwa muhula wa tatu na kumfanya kuwa kiongozi mwenye nguvu zaidi nchini China tangu utawala wa Mao Zedong. Akizungumza baada ya kuchaguliwa, Xi ameahidi kuitii katiba.
我宣誓忠于中华人民共和国
Naahidi kuwa mtiifu kwa katiba ya Jamhuri ya Watu wa China, kulinda mamlaka ya katiba, kutimiza wajibu wangu wa kisheria, kuwa mwaminifu kwa nchi yangu na kuwaongoza wananchi katika nchi iliyostawi, yenye nguvu ya kidemokrasia, iliyoendelea kiutamaduni na yenye usawa.
文明、和谐、美丽的。
Bunge hilo pia limemchagua Zhao Leji kuwa spika wake na Han Zheng kuwa makamu mpya wa rais.
Kuthibitishwa kwake na bunge la taifa kumejiri baada ya Rais Xi kukabidhiwa hatamu nyingine ya kukiongoza chama chake cha kikomunisti mnamo mwezi Oktoba mwaka uliopita.